Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Zanzibarleotz unaweza kupata habari za kimataifa, kitaifa, makala, michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare.
Waziri wa Kazi, Uwezeshaji wa Wanawake na Watoto Modeline Castico amesema serikali inaendelea kuchukua hatua kusimamia maslahi bora ya watoto ikiwemo kutungwa sheria ya watoto ya mwaka 2011 ambayo itawasaidia kupatikana kwa haki. Hayo aliyasema wakati akifungua jengo la usuluhishi Mahakama ya Kadhi Mwanakwerekwe.
Hivyo serikali ilichukua hatua ya kuanzisha sheria mpya ya Mahakama ya Kadhi namba 9 ya mwaka 2017 na kuipa uwezo mahakama hii chini ya kifungu namba 20 na mabano 1 kwa kuwataka wadau kufika mbele ya msuluhishi mara tu ya shauri linapofunguliwa ili kumaliza mzozo mapema. Hatua hii itarahisisha mashauri kumalizika kwa haraka kabla ya kufuata taratibu za mahakama na hivyo kukwepa muda mkubwa unaotumika kwenda mahakamani.
Naye Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu amesema kufunguliwa kwa jengo hilo kutatoa fursa kwa wananchi ambao wana matatizo ya ndoa kupata fursa za kusikilizwa na kupata suluhu.
Kuwa moja ya kazi ya serikali ni kuhakikisha watoto wanapata malezi na huduma bora na pia kupata haki zao za msingi kama zilivyoelezwa ndani ya katiba ya Zanzibar na mikataba mbalimbali ya kimataifa. Ndiyo serikali iliamua kuipa Mahakama ya Kadhi nguvu ya kisheria kwa kuwapa uwezo wa kufanya suluhu kabla ya shauri kusikilizwa.
Na baadhi ya mashehe wanaelezea faida itakayopatikaniwa kufunguliwa kwa jengo hilo.
Miaka hii ya karibuni ni kwamba mbali ya matatizo yale ya kwamba kutokuwajibika kwa waume katika ndoa zao, lakini kuna suala zima la ufahamu wa ndoa, elimu ya ndoa imekuwa ni tatizo katika jamii yetu, lakini pia kuna uingiliaji kati sasa ya wazazi. Yani niseme wazi kwamba tunapofungisha ndoa zetu kwa watoto wetu, familia mbili zinakutana kwa mapenzi makubwa na mashirikiano, ndoa zile zinafungwa, lakini linapotokezea tatizo sasa, wazazi wanakuwa wako mbali sana na wanandoa. Kwa hiyo wale wanandoa wanakosa mashirikiano, lakini unaweza kukuta mzazi wa upande mmoja sasa yeye amekuwa ndio chachu wa kumhimiza mtoto wake aidha wa kike au wa kiume kuja mahakamani na kudai talaka, kwa sababu tegemeo lilitaka kwamba kama ilivyozungumzwa na dini inasema wazi kwamba inapotokezea ihtilafu kwa wanandoa, basi swala la kwanza ni kwamba lazima wapatikane watu wenye busara na hekima upande wa mume na vile vile upande wa mke ili waweze kusuluhishana. Sasa hii imekuwa inarukwa. Kwa hiyo inapotokezea ihtilafu moja kwa moja unakuta mama mzazi anamshauri na kumsisitiza mtoto wake aje mahakamani na kudai talaka. Sasa unapokuja mahakamani tayari swala linakuwa limeshakuwa lina uzito, kwa sababu zile hatua za mashauri katika ngazi ya familia zimekiukwa. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunapata mzigo mkubwa sana wa kujaribu sasa kuangalia chanzo ni nini na vipi tufanye. Lakini jengine zaidi ambalo tunaliona kwamba unapotaka sasa msaada kupata kwa wanafamilia kama ni wazazi, tayari inakuwa ni kikwazo, kwa sababu unamkuta mzazi mwenyewe yeye sasa ndio ambaye ameshika bango kama wanavyosema vijana, kuhakikisha kwamba ndoa ile inavunjika.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.